20 itachanganya lugha. Mwanzo 37 mstari wa kwanza. And the Bible says, Jacob lived in the land where his father had stayed, the land of Canaan. And this is the account of Jacob. Joseph, a young man of 17, was tending the flock with his brothers, the son of Bilhah, the son of Zilpah, his father's wives, and he brought their father a bad report about them. Now, Israel loved Joseph more than any of his other sons. Jacob, he had been born to him in his old age, and he made a richly ornament robe for him. When his brothers saw that their father loved him more than any of them, they hated him and could not speak a kind word to him. Joseph had a dream. When he had told it to his brothers, they hated him all the more. He said to them, "Listen to this dream I had. We were binding sheaves of grain out in the field, when suddenly my sheaf rose and stood upright, while yours fleece gathered round mine and bowed down to it." His brother said to him, "Do you intend to reign over us? Will you actually rule us?" And they hated him all the more because of his dream and what he had said. Then he had another dream. He told it to his brothers. "Listen," he said, "I had another dream, and this time the sun and the moon and the 11 stars were bowing down to me." When he told his father as well as his brothers, his father rebuked him and said, "What is this dream you had? Will your mother and I and your brothers actually come and bow down to the ground before you?" His brothers were jealous of him, but his father kept the matter in mind. Now his brothers had gone to graze their flocks near Shechem, and Israel said to Joseph, "As you know your brothers are grazing the flocks near Shechem, come, I'm going to send you to them." "Very well," he replied. So he said to him, "Go and see if all is well with your brothers and with the flocks, and bring word back to me." Then he sent him off from the valley of Hebron. When Joseph arrived at Shechem, a man found him wandering around in the field and asked him, "What are you looking for?" He replied, "I'm looking for my brothers. Can you tell me where they are grazing their flocks? They had moved off from here." The man answered, "I heard them say, 'Let's go to Dothan.'" So Joseph went after his brothers and found them near Dothan. But then they saw him in the distance, and before he reached, they plotted to kill him. "Here comes the dreamer," they said to each other. "Come now, let's kill him and throw him into the one of these cisterns and say that a ferocious, ferocious animal devoured him. Then we will see what comes of his dreams." Bwana yetu asifiwe. Who is a dreamer? Who is this dreamer we are talking about this day? Dreamer, siku ya leo tunaongelea juu ya kijana ambaye ako na miaka 17, na kijana huyu jina lake aitwa Yusufu, na Yusufu baba yake alikuwa anaitwa Yakobo, na babu yake alikuwa anaitwa Isaka, na babu ya babu yake anaitwa Ibrahimu, baba yetu wa imani. I want to talk about the lineage of Joseph. The lineage of Joseph ambayo imetangulia from Abraham, our father of faith, which means kwenye ametoka, ametoka kwenye uzaliwa ambao umeitwa na Mwenyezi Mungu. Bwana yetu asifiwe. And now here comes Joseph, the son of Jacob. Na the Bible says hakuwa amezaliwa peke yake, Was born from the fruit of love between Jacob and Rachel. Na hapa that is 7 inasema kwamba Jacob alikuwa sharudi kutoka kwa Laban na akarudi Kanaani. Na hapa ndio tunaanza kuona kijana anaitwa Yusufu kwa miaka 17. Kwa nini wanaongelelea miaka? Wanaongelelea miaka because God wants you to see the journey of Joseph from 17 years, a young man. But before tuongee mambo ya miaka and everything else, there is another one that is still in there. Hata kama alipendwa na baba yake, kuna kitu moja alikuwa anang'ang'ania upendo nayo ambayo ni hatred. Hatred from his brothers. Hatred sababu alikuwa amependwa na baba yake. That seed of hatred ndio Jose anaongea about him. Hatred was so much, so much. Walikuwa wanamchukia sana, lakini alikuwa amependwa tena sana na baba yake. So according to you, which is which? Amependwa ama amechukiwa? Amependwa ama amechukiwa? Because they are both in hand in one family, the father and the brothers. Hatred is existing and love is existing. Therefore, kama ni wewe ukiulizwa, alikuwa amependwa ama alikuwa amechukiwa? Alikuwa amependwa ama alikuwa amechukiwa? Nobody has an answer. Alikuwa amependwa na familia ama alikuwa amechukiwa? Hata hiyo sitawapea. But for sure, he was loved. But apart from being loved by the Father, he was also loved by the Heavenly Father. Hiyo ndio ilikuwa ina matter the most. Praise God. And here, let us continue with the story today. And the man continued saying that baba yake alikuwa amempenda sana na akamtengenezea koti of many colors. And that added to the fuel. Aliongezea, baba yake aliongezea mafuta ama aliongezea kuni to the hatred. Praise God. Yeye aliongezea upendo wake kwa kumtengenezea coat of many colors. At the same time, aliongezea kuni kwa moto ya hatred for Joseph from his brothers. Na wakati alifika pale, now comes our topic. A man of 17 years comes with another thing. Apart from hatred, apart from love, comes the dreams. And therefore, the word here tunageuza tunaita Joseph the dreamer. Joseph the dreamer. He started dreaming. What did he dream about? He dreamed about sheaves, mafungo ya ngano. Na alipoyaona kwenye ndoto, akaona wametengeneza na ndugu zake. Na wakati alitengeneza na ndugu zake, yake ikasimama. Baada ya kufunga yake ilisimama. Na zile zingine 11, because he had 11 brothers, zikazunguka yake. Na Joseph the dreamer akaona mimi siwezi nyamazia hii ndoto kwa sababu inanifurahisha tena nanyamazia na ndoto ni ndoto. Therefore he told his brothers what happened in the dream. Na wakati aliwaambia venye kulitendeka kwenye ndoto, the hatred they had for him, akaongezea wewe mwenyewe kuni, akaongezea kuni kwa ile ndoto zake. Akaita sasa mkuu wa ndoto ameanza kuota. Mkuu ambaye amependa na baba ameongezea ingine, sasa ameanza kuwa mtu ambaye anaotaota, na si kuota tu, anaota ati tunamuinamilia sisi. Na ukumbuke Yusufu ni pale ni ambao walizaliwa pale mwisho wakiwa ndugu yake Benjamini. Therefore he is among the last ones pale ambao alizaliwa Yusufu. Hakuletea the ones that are born by Rehema ambao walikuwa the first borns. No, he was among the last. So Joseph the dreamer dreamt and told his brothers. Na akamwauliza, sisi wakubwa Ndoto. Lakini Joseph the dreamer never stopped dreaming. Oh no, he never stopped dreaming. And here comes the second dream. The sun, the moon, and the 11 stars were bowing before him. Joseph the dreamer did not stop hiding the dream. But hii ya pili, kwanza hii aka make sure hata baba yake yako. Akasema ya kwamba jua, mwezi na the stars, nyota 11 zinaninamilia. Hey, the father, hey! Tena zile ndoto zako umetuletea tena tena. Akamwambia baba, mimi niliota. Sasa unataka kumaanisha mama yako na pia mimi Yakobo na ndugu zako ambao ni wakubwa kukuliko, we are going to bow before you. And Joseph, yes sir, you are going to bow. What am I trying to say? Like Joseph, never at all stop dreaming. Usiache kuota. Did you hear me? No matter what happens, no matter how unaambia the dreams and ridicule you, I'm telling you, stand firm to your dream, because that is the journey. You are starting your journey of something great, provided it's coming from God. Hata kama bora tu inatoka kwa Mungu, hata uchapwe, hata udharauliwe, hata uambiwe you are the dreamer, mtu wa kuotaota, kuotaota kihatari, kuota, never stop dreaming. Do you understand me? Never do. Because hata wakati tulikuwa tunasoma, we are being told dreams are valid. Therefore your dream, one day, it will come true. The journey of a dreamer is not easy, and it will never be easy. Never do. It will never be easy. Therefore, your life will never be easy. There is no easy way if you are a dreamer. Why am I telling you this? Joseph the dreamer was hated in his own family. Kama alikuwa amechukiwa na ndugu zake, kwa hiyo una imagine watu wa huko nje walikuwa wanampenda? Did they love him? Why? Kama anapenda mwenye kufikiria watu wa nje. Kama umeanza kuchukiwa familia, unafikiri huko nje utapendwa? No. Why? Because the same people will preach ubaya wako huko nje. Kwa hivyo ndugu zake walikuwa wanasambaza ubaya wake huko nje. Hata walipokuwa wakiishi, walikuwa meza habari ya the dreamer ambao walimchukia. Hatred starts from your family. Hatred starts from your friends. Hatred starts from your circle. At the same time, love begins at home. Love begins at your family. Love, it's around the circle you are living in. I'm telling you, love and hatred are hand in hand. Kama unachukiwa, unapendwa. Kama unapendwa, unachukiwa. Hakuna mtu anapendwa peke yake, na hakuna mtu anachukiwa peke yake. Hata kama unachukiwa na wengi, kuna wadogo wanakupenda. Kama kuna wadogo wanakupenda, kuna wengi wanakuchukia. There are two parallel lines in life. Hata saa hii kuna mwenye anakuchukia na kuna mwenye anakupenda. The same way Joseph's life was. And the life of Joseph of pain begins. Because our topic means pain and gain, we are going to start with pain. Pain of Joseph started from the home. He started with hatred. He started with jealousy. And we are going to finish with slavery. Praise God. The pain he went through. Tumeona hatred. Alichukua na ndugu zake. Number two, jealousy. Remember, he was made a coat of many colors. And that Brothers jealous about it. Kwa nini yeye anatengenezewa koti peke yake? And now they are going to look at the third one, jealousy. Sorry, the third one, which is slavery. The Bible continues to talk about Joseph in verse 12, that one day his father called him and told him to go to look at his brothers. Na wakati aliulizwa kama ataenda, alisema ya kwamba ataenda. Therefore, he was sent by his father. Akatumwa na baba yake na akaangalia ndugu zake. Na wakati alienda kuangalia at Shechem, alikutana na mzee ambaye alimuuliza, "Umeona ndugu zangu?" Na akajibu kwamba nimemuona, nimewaona wakilisha kondoo mahali hapo, lakini nilisikia wakisema ya kwamba they are going to move for another place. Wakasema kwamba ameenda Dathani, na akaanza safari ya kwenda Dathani kuangalia ndugu zake, kwa sababu lazima angejulisha ripoti kwa baba yake. Na alipofika Dathani, ndugu zake walimuona kwa umbali, na alipomwona kwa umbali, the Bible says they did not call him Joseph, rather they called him the dreamer. The dreamer is coming. Mtu wa ndoto, ndo huyo anakuja. Na wakati aliona akikuja, mtu ako na wivu na mtu anakuchukia, lazima atengeneze a plan that is going to destroy you. Not only to destroy you, but to finish you. Si kukupangia mabaya tu, kukumaliza totally. Na sababu mind yao ilikuwa ya ubaya, walitengeneza plan ya ubaya. And that plan was not only to destroy him, rather kumtoa uhai. They planned to kill him, to finish him, to make sure he never exists on earth again. That is the plan they had to the dreamer. But remember, the dreams are valid. Praise God. And carry along with you, dream, because one day that dream must come true, provided it comes from God. A man of 17 years. Now, at this point, at 17, his brothers have decided to kill him. And what happened when they planned about it? Wakati waliplan kumuua, waliona kwamba wacha wasiguze damu yake na mikono yake. Therefore, wakasema kwamba watamrusha kwenye shimo wamuue. Na ujue lazima ukuwe na venye unapanga plani ya kumaliza na vile plani ya kujitoa, kwa sababu in our day, wakati mtu ana plan kuua mtu, lazima plan pia venye utajitoa usiku uliua mtu. Praise God. And they had the same plan. Kwa hivyo venye wanauaga walianza from Genesis, wakatengeneza plan A na venye watajitoa plan B. Walitoa hapa venye watu wao wanauliwa, unakuta mwenye aliua, aliuana, alimuua na akasafirisha mwili na akasafisha na kuwa mahali pengine na akapiga simu and all that. The same way mi naona pia saa zingine hapa because the brothers of Joseph walikuwa wameplan kumuua kwa shimo na pia venye wataenda kuambia baba yake na kenye kilimuua. Praise God. Therefore, their hands were clean according to them. Praise God. Na wakati walipanga hiyo mipango na wakaona sasa wamemalizia, walipanga kumuua na waende waambie baba yake ya kwamba alishikwa na mnyama msituni ikakuwa na ikamaliza. Na wakati usiku alikaribia, hiyo mipango walitengenezana, wakatengenezana, wakaongea, wakaongea hadi dakika ya mwisho wakaona hakuna haja wamuue, because Yusufu alikuwa na mnyama na sasa kile kimebaki, this coat that you made for him, na sasa hii ndio damu yake. And they did that. Waliuza Yusufu, wakapewa pesa, wakaua mnyama, wakamwagilia damu kwa koti, and they set the report with their father. And what did their father do? He mourned for his son, Joseph. But the life of Joseph of pain continues. Haikuishia mahali pale. And we are going to look at Genesis 39, verse 1 to 10. And the word says, now Joseph had been taken down to Egypt. Potiphar, an Egyptian, who was one of the Pharaoh's officials, the captain of the guard, bought him from the Ishmaelites who had taken him there. The Lord was with Joseph, and he prospered, and he lived in the house of the Egyptian master. When his master saw that the Lord was with him, and that the Lord gave him success in everything he did, Joseph found favor in his eyes and became his attendant. Potiphar put him in charge of his house, of his household, and he entrusted to his care everything he owned. From the time he put him in charge of his household and all that he owned, the Lord blessed the household of the Egyptian because of Joseph. The blessing of the Lord was on everything Potiphar had, both in the house and in the field. So he left Joseph care everything he had, and Joseph in charge, he did not concern himself in anything except the food he ate. Now Joseph was well built and handsome, and after a while his master's wife took notice of Joseph and said to him, "Come with me, come to bed with me." But he refused. "With me in charge," he told her, "my master does not concern himself with anything in the house. Everything he owns he has entrusted to my care." Go to verse 19. When his master heard the story, his wife told him, saying, "This is how your slave treated me." He burned with anger. Joseph's master took him and put him in prison, the place where the prisoners were confined. But while Joseph was there in prison, the Lord was with him. He showed him kindness and granted him favor in the eyes of the prisoner warden. So the warden put Joseph in charge of those held in the prison, and he was made responsible for all that was done there. The warden paid no attention to anything under Joseph's care, because the Lord was with Joseph and gave him success in whatever he did. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu wakati aliuzwa na ndugu zake alienda Misri, na alipoenda Misri alichukuliwa na Potiphar ambaye was among the Pharaoh's official, which means Yusufu alitoka kwa baba yake na hakuwa analisha na ndugu zake, na baba yake hakuwa maskini, kwa sababu babu yake hakuwa maskini na baba babu yake hakuwa maskini, therefore baba yake hakuwa maskini, which means hata yeye hakuwa maskini kwa sababu alikuwa mtoto wa tajiri. Praise God. Na hapa bado baada ya kuuzwa na ndugu zake, ameenda kwa nyumba ya tajiri ambaye anaitwa Potiphar. Praise God. Na wakati alienda kwa nyumba ya Potifari, alifanywa mkuu mahali pale. Alikuwa anaangalia kila kitu. But there is one thing the Bible says, that God was with Joseph. And God gave Joseph something that is called favor. Praise God. Alimpea favor na alikuwa pamoja naye. Na alipoenda mahali pale, the Bible says Potiphar prospered. Kenye alikuwa nacho kikaongezeka kwa sababu ya Yusufu. Na ukumbuke ya kwamba hata kwa Labani vitu ziliongezeka kwa sababu ya Mandate and the leadership, and he was entrusted by his master Potiphar everything that he owns, both in household and in the field. Praise God. What am I trying to say? He was hated. His brothers were jealous of him. Now, a slave in a foreign land, given the mandate to look after a person, an official of the land, everything, entrusted everything in a foreign land. Now comes temptation called Potiphar's wife. Bwana Yesu asifiwe. Potiphar, mke wa Potifari anamjaribu. Na anapomjaribu anamwambia alale pamoja naye. Na Yusufu naye akasema aje? Rahasha, I'm not going to sleep with you because master has entrusted me everything. Na wakati master alirudi, mkewe alimwambia kwamba Yusufu alikuwa amejaribu kumnajisi. Na master akakasirika sana, Potifari alikasirika sana. Na the Bible does not talk about how Joseph explained to Potiphar. Kwa sababu Potifari aliamini maneno ya mke wake. Kwa hiyo kuamini a slave. Alirudi akarushwa gerezani. But there is a special thing in that prison. Ilisema ya kwamba hiyo gereza ilikuwa inarusha watu ambao walikuwa wanafanya kazi ama wafanyikazi wa watu mashuhuri kwenye serikali. Kwa hivyo hakurushwa Kamiti. Tunaelewana? Tunaelewana? It's not only a prison. Si prison ya kawaida, ni ya watu wakuu wanafanya kazi kwa wakuu. Ndipo Yusufu alirusha, sababu hata yeye alikuwa mfanyikazi wa mtu mkuu serikalini. So in there he met a warden and he found favor in him, na akafanya mkuu kwa ile gereza, na akakutana na watu wengine ambao walikuwa wanafanya kazi, walirushwa bado gerezani. Those people are two people. One, the cupbearer, and second, the baker. Why am I putting them in this story? Ama kwa nini naongelelea ambao alikutana nao? Because they had a part to play in the game of Joseph. Praise God. The pain of a dreamer, we have seen all about it. But in gain, in pain, there is also lessons as a dreamer you have to learn. Praise God. When Joseph was in Potiphar's house, he was given some lessons or some attributes or some ways to carry on with him when he reached a point of gain. Number one, he was given the mandate to look after Potiphar's house. Therefore, alikuwa anapewa, what am I going to call it? Vitu za kazi wakati atakuwa akiingia kwenye ukuu wake, na hizo vitu za kazi he was given, number one, service. Number two, leadership skills. And when he gets in prison, another thing that he got in there, or the lesson, all the weapons he was given to carry on with him, is luck. And number four, the most important, that led him to gain in his dreaming section, is destiny helpers. Bwana Yesu asifiwe. The cupbearer and the baker are his destiny helpers. And we are going to see how it happens in the book, same book, Genesis 41:14. Taramu kwa pamoja. The Bible says, so Pharaoh sent for Joseph, and he was quickly brought from the dungeon. When he was shaved and changed his clothes, he came before Pharaoh. Pharaoh said to Joseph, I had a dream and no one can interpret it. But I have heard it said of you that when you hear a dream, you can interpret it. I can do it, Joseph replied to Pharaoh, but God will give Pharaoh the answer he desires. Tutaruka hadi 37 and we are going to finish it to 50. Tutasoma yote and then I will round up. The plan seems good to Pharaoh and to all his officials. So Pharaoh asked them, "Can we find anyone like this man, one in whom is the Spirit of God?" Then Pharaoh said to Joseph, "Since God has made all this known to you, there is no one so discerning and wise as you. You shall be in charge of all my palace, and all my people are submit to you to your orders. Only with respect to the throne will I be greater than you." 41. So Pharaoh said to Joseph, "I hereby put you in charge of the whole land of Egypt." Then Pharaoh took his signet ring from his finger and put it on Joseph's finger. He dressed him in robes of fine linen. He dressed him in robes of fine linen and put a gold chain around his neck. He had him ride in a chariot of his second in command, and men shouting before him, "Make way!" Thus he put him in charge of the whole land of Egypt. Then Pharaoh said to Joseph, "I am Pharaoh, but without your word, no one will lift hand or foot in all Egypt." Pharaoh gave Joseph the name Zaphnath-Paaneah and gave him Asenath, daughter of Potiphera, priest of On, to be his wife. And Joseph went throughout the land of Egypt. Joseph was 30 years old when he entered the service of Pharaoh, king of Egypt. And Joseph went out from Pharaoh's presence and traveled throughout the Egypt. During the 7 years of abundance, the land produced plenty. Joseph collected all the food produced in those 7 years of abundance in Egypt and stored it in the cities. In each city, he put the food grown in the fields surrounding it. Joseph stored up huge quantities of grain, like the sand of the sea. It was much that he stopped keeping the records because it was beyond measure. Before the years of famine came, two sons were born to Joseph by Asenath, daughter of Potiphar, priest of On. Joseph named the firstborn Manasseh and said, "It is because God has made me forget all my troubles and all my father's household." And the second son he named Ephraim and said, "It is because God has made me fruitful in the land of suffering." Praise God. Tumemalizia kwamba Yusufu alirusha korokoro na Potiphar. And now hapa tumesoma chini 114, it talks about a dream that the king dreamt. Na wakati king alikuwa amedream hii ndoto, the baker and the cupbearer also had a dream. Na akainterpret their dreams in prison. That's why I told you to carry on, because they are destiny helpers of Joseph. Na wakati waliacha hizi ndoto, Yusufu aliinterpret their dreams to them. Na akamwambia kwamba mmoja atarudi kwenye kazi yake, lakini wa pili atauawa. The cupbearer went back to his job, but the baker died. Na wakati huu ambapo Farao anaota ndoto, the cupbearer is with him. Alikuwa amerudi kazini, anamfanyia kazi pale nyumbani. Na mahali hapa the Pharaoh dreamt a dream. Na akapeana ndoto yake. Na akauliza, nani ataweza nitawilia hii ndoto? Nani ataniambia maana hii ndoto?
Akauliza ya kwamba nani atafanya kazi hiyo? Akauliza wakuu, nani atafanya kazi hiyo? Lakini bado the king says, as you say, then wewe mwenyewe ndio utatenda hiyo jambo. You are going to fulfill that task. And isipokuwa ni kiti changu cha uongozi. That is what the king says. Isipokuwa ni kiti changu cha uongozi. Mimi tu ndio sitainama. But the rest of the people in Egypt watakuinamilia wewe, na kenye utasema wanafanya bila kubishana, bila chochote. Therefore, I put you to become second in command, a prime minister in my land. Na akatoa pete yake akamweka, akavalishwa mavazi, akapewa chariot, akapewa farasi, akapewa men to walk with him shouting make way. And worship, akapewa mke anaitwa Sena, the daughter of Potiphera, his daughter, na akazunguka nchi ya Egypt akiokota chakula kwa miaka 7, na akiokota tiki, he even stopped putting the records. Na bado akazaliwa watoto wawili ambao ni Manase na Efraimu. Akasema kwamba wa kwanza ataitwa Manase sababu Mungu amemuondolea the trouble ambayo alipata, mashida ambayo alipata kwa baba yake, na wa pili akamwita Efraimu kwa sababu amepata apate mazao kwenye nchi ya ugeni. And now questions come. Did his dream come true? Yes, it did. It did come true. The same book, Genesis 50. Kile nataka kuongea kuhusu siku ya leo. When you are a dreamer, make sure you carry your dream along with you. Because when you're going through pain, there are lessons that God wants you to take in. There are lessons learned in this. Because when Joseph was in Potiphar's house, he carries along his lessons of leadership. And now comes prison. But even the prison itself did not hinder his dream to come true. What I'm trying to tell you, hata kama utarushwa gerezani, your dreams are still valid. Your dreams are still there. And one day it is going to come true. Even in prison, God has prepared something beautiful in there. Wakati unapitia mazito, wakati unapitia majaribu, wakati unaona umeishiwa nguvu, wakati ambapo unaona there is no way out, because in prison there is bars in it. Bwana Yesu asifiwe. Umefungwa mahali pale, therefore you are limited. You are limited. There is limitation in prison. Because in prison, utakula kile unapewa, utavaa kile unapewa. Bwana Yesu asifiwe. Utachapwa, utadharauliwa, utaonewa. But in prison, Joseph in prison, anapewa another lesson Not going to hold your dream. It must come. Lazima ikuwe fulfilled no matter what. Bwana Yesu asifiwe. And now, the point that kiongozi wa ibada alikuwa anasema hapa asubuhi, the God of restoration. Joseph was sold at 17 years. Bwana Yesu asifiwe. Alibeba maliuzo at 17, right? And now, chapter 14, chapter 41, 41. Now, the God that pays, the word says, Joseph at 30 years. How many years? 17 to that 30 years. The dreamer carries his dream for 13 years. Alibeba ndoto yake for 13 years. Yako umebeba how long? Umebeba how long? How long have you carried your dream along with you? Because in 2026, that dream must come true. Bwana Yesu asifiwe. The dreamer, his dream come true. Wakati anachagua ndoto ya king, king anasema, mfalme anasema ya kwamba wewe utakuwa mkuu kutoka leo, chochote utasema, it's going to happen. Utakuwa mkuu hapa, na umesema wewe utafanya. And that dream came true ya king, kwa sababu miaka 7 aliokota chakula, miaka 7 ikakuja kiangazi, na hiyo miaka 7 ndoto yake ambayo aliambia ndugu zake ilikuja kutendeka. Praise God. Kwa sababu not only Egypt that had drought, but also Canaan had drought. Therefore his brothers needed to come to look for something to eat. Na baba yake akawatuma, na wakati aliwatuma walikuja, hawakukuta Yusufu, sababu Yusufu alikuwa amegeuzwa jina na mfalme. Walipata mtu ambaye alikuwa anaitwa Zephania. Huyu ndio walikuta, hawakukuta the dreamer, hawakukuta the one they hated, hawakukuta Joseph ambaye alipendwa na baba yake. But this time around walikuta the second in command, Zephaniah, the prime minister, the commander, ambao ndio walikuta mahali pale. And what did he tell them? That one day, one day, you are going to bow before me. Na wakati walifika mahali pale, mkuu ni mkuu, na sababu alikuta Zephania, wale wetu, they bowed before him. Na wakachukua chakula wakaenda, wakarudi mara ya pili, akawaambia kwamba waendee baba yake na waendee Benjamini ndugu yake. Na wakati baba yake alikuja na akakuja na watu, the household ambao waliambiwa, they came back, they came all of them to Canaan ndio waangalie mahali pale. Hii ndio huwa inanibamba sana. Apart from his brothers, kwani ndugu zake walikuwa wanamchukia, lakini baba yake alikuwa anampenda. Na wakati alimwambia ndoto, alimuuliza mimi na mama yake tukuinamie. What do you think Jacob did wakati aliona Yusufu mara ya kwanza? Sababu alikuja yeye aliacha Yusufu, ama yeye anajua Yusufu, lakini mahali hapa amekuta prime minister Zephania. Wewe unafikiria alifanya nini? Did he bow? Did he bow? Alinama hakuinama? Alinama hakuinama? Mwenye alikuwa anaota na wakati alikuwa anakuja the dreamer, wakati dream yake ilikuwa fulfilled, walinama hawakuinama? Walinama mwaka moja ama mwaka mbili? That is what I'm telling you. When you dream something, hold on tight. Sasa mahali pale walikuta Zephania, walimchukia, walimprotia. What did they do? They were his verses. Sasa Plug ikiwa imeruka. Sasa saa hiyo hawezi ua, but Joseph can kill them anytime, any day, and nothing will happen. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale angewachukia and they will do nothing about it. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale angewarusha korokoro and they nothing they can do about it. Baba yake angeachana na yeye akufie ndani na njaa huko, kama hangeinama, and there is nothing he can do, hata akiwa baba yake, nothing at all. Why? Because when God gave you a dream, when God told you that certain day, one day I'm going to make you something, and you believe in that dream and you follow him, God's presence is always with you. Even the prison cannot hold your dream. Even prisons cannot touch you because the presence of God is with you. Therefore, when you meet prisoners there, ambapo utakuta prisoners pale mahali pale, God will prepare another person who is greater than prisoners to hold you on. That's why Joseph found a wonder. Bwana Yesu asifiwe. And when in prison, God was preparing destiny helpers. Ndio maana akaweka cupbearer and the baker mahali pale na akawapea ndoto because they had to carry on the dream of Joseph to fulfillment. Praise God. Therefore, prepare yourself because destiny helpers are already prepared for you. Mnanielewa? You prepare yourself because destiny helpers wanabisha mlango. Are you going to interpret your dream? I don't know. I don't know what your dream is. I don't know. But what I know is your time is coming that the people that rebuked you because you are dreaming, and that dream because it's coming to reality very soon, they are going to burn because of that dream. Bwana Yesu asifiwe. Ambacho walikuchukia kwacho, ambacho walikudharau kwacho, ambacho walitengenezea maovu kwako, hicho hicho tu, na wewe tu, they are going to buy. They are going to buy for you. Na ndio maana the psalmist says, andaa meza mbele ya adui zako, kwa sababu Yusufu alifanywa prime minister in a foreign land, na ninajua kwamba Yakobo hakuwa mtu maskini. Kwa hivyo hakukuja mwaka wa kwanza wa drought. Is it right? Alikuja mwaka wa kwanza kweli? But he was still a prime minister in a foreign land. Kwa hivyo miaka 7 akiwa prime minister, they were in Canaan. Wakati wa fruitful years, right? Na wakati ilikuja wakati wa kiangazi, najua hakukuja mwaka wa kwanza wa drought. Therefore they came in between from the second year to the seventh year. The Bible is sijaspecify kabisa ni mwaka wangapi alikuja. But what I want to say is this. Never, never, never stop dreaming. And number two, never stop believing in your dream. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiitwa mtu wa kuotaota, itikia mimi ni mtu wa kuota, lakini siku moja hiyo kuotaota kwangu, huko kuotaota kwangu, siku moja kutanipea manufaa, na utaona kwa macho yako na utaushuhudia ukuu wa ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Because my own dream is valid. I'm going to carry it on because my fulfillment of my own dream is near, very near. Iko karibu sana. Hold on. Hold on. The dreamer, continue dreaming. The dreamer, continue to be called the dreamer. Because where you are going and the pain you are passing through are the lessons to carry on with you. Nikimalizia, I want to say this. We looked about the pain of a dreamer. Na tukasema ya kwamba From the people, from the officials, from his own brothers and his own father. Bwana Yesu asifiwe. And number four, number five, the final one, he gained restoration. Miaka ambayo angefanya kazi, miaka ambayo angepata vitu, miaka ambayo angegain all of them, he gained in one day. Because God, when he fulfill a dream, when he fulfill a promise, when he fulfill his own words to you, they are going to gain one thing. Everything that he wants you to have. Because Kibuka ibada akasema, the God of restoration is here. Bwana Yesu asifiwe. Therefore, the dreamer, continue dreaming. The dreamer, continue holding to your dream. The dreamer, your day is here. Bwana Yesu awabariki na watende mema.
Nĩtũhunjĩirio kana tũtihunjĩirio? Tumehubiriwa ama hatujahubiriwa? Nasikia vizuri. Bwana asifiwe sana. Nimeokoka, napenda Yesu, amekuwa mwema kwa sababu ya kunilinda wiki yote, amekuwa mchungaji wangu, ndiposa nafurahi asubuhi ya leo kwa sababu amenikubalia siku ya leo kuwa katika nyumba yake, na furaha ya ushindi kwa sababu kufika hapa sio mimi, nimeangalia mkono wa Mungu kunilinda, kunipigania vita na hata kunisimamisha ni Mungu tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu ni wangu. Ninashukuru kwa wakati mwema ambao tumekuwa nao. Mungu wetu ni Mungu wa ajabu kwa sababu ya mambo mema ambayo ametutendea siku ya leo. Na nilikuwa na nafasi ya Muthoni atuambie alikuwa wapi. Tumefungua mwaka, hakutuongelesha, sijui aliogopa. Bwana Wambui alituambia alienda sikukuu, hakutuletea salamu. Sasa nikashindwa na kiongozi aliwapa nafasi, basi na mimi nitawapa nafasi ya pili. Kuja mtuambie mkutusalamia mwaka mpya, na tulikuwa na nyinyi mwaka ambao umepita. Sasa hamkutusalamia mwaka mpya. Sasa tunasikia kana kwamba tuna deni au mna deni yetu. Bwana asifiwe. Karibuni mtusalamie mwaka mpya, tutafurahi kuwaona, kwa sababu hata nasi tunashukuru kwa wakati huo wote ambao hatukuwa pamoja nanyi na tumewaona na nyinyi mmetuona. Si ni furaha kuu? Sikunikuta hapa kuna furaha kwako kana ndũrakena nĩgũkora kanitha wenu ũihũre mũrango mnashangilia. Mũtingĩgĩtiga gwĩkwĩra Ngai agĩtũrathime nĩ ũndũ wa kũhingũra mũrango siku ambayo nyinyi hamũkua. Tondũ nĩ twakĩmũhoeire. Mũtingĩũkire gũtũrathimithia kana ti wega? Au ni vibaya? Si mkuje basi tukaribishe, tutapokea baraka. Tulisimama na kanisa tukafungua mlango mwaka mpya, na hata nasi tunahitaji kubarikiwa. Na inyuĩ mũtirenda kũrathimwo? Mũtirenda? Naona mmenyamaza, nashindwa.
Bwana Yesu asifiwe. Niliokoka, nampenda Bwana Yesu angali Mwokozi katika maisha yangu, amekuwa nami last year, pia nilivuka mwaka huu nikiwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi wakati kiongozi wa ibada alikuwa anasema ya kwamba tutarejeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno lilikujia usiku, hata nikaangalia verses ambazo nilipewa usiku, nikaona ya kwamba hiyo neno nilipewa na hakika hata ya Wangari nilipewa.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno lote niliandika katika kitabu changu huko nyuma, na vile vyote walivyosema niliambiwa usiku, na nikawa ya kwamba ni jibu ambayo nilikuwa narudishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikuwa nimepewa ya kwamba Lazaro wakati alifika, yani Yesu alipofika kwa kina Martha na Lazaro alikuwa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walipoambiwa Martha ya kwamba waondoe jiwe, na wakawa wanasema ya kwamba ananuka. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa na visababu vya kusema ya kwamba hilo na hawawezi kuliondoa kwa sababu ananuka. Nami ninasema ya kwamba mwaka huu ambao tunaingia, tuache visababu ambavyo vilikuwa mwaka huu ambao umeisha, tukaweza kusimama imara na kuliondoa hilo jiwe ambalo limekuwa miaka ambayo imepita. Bwana Yesu asifiwe. Miaka hiyo ambayo ilikuwa tumewekewa jiwe, miaka hiyo tukawa na yani faith, imani ya kuwa hiyo jiwe litaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukasimama imara na kuliondoa hilo jiwe, tukasema ya kwamba, tukasimama na msimamo ya kwamba mambo ambayo yalikuwa yamesimama mbele yetu, vitu ambavyo tulikuwa tumewekewa ndio mbele yetu vitaondoka katika jina la Yesu. Sitavuka nayo mambo ambayo imekuwa mbele yangu kitambo. Mlima ambao umekuwa umesimama mbele yangu hautasimama tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana aweze kuwabariki.
Amenena maneno mazuri. Kwa nini alikuwa anafungia? Haya, Mbui, mwaka mpya, nafurahi kukuona na tunashangilia kwa sababu Mungu amekusikia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Christine, nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kumwambia asante asubuhi ya siku ya leo kuniweka mabaki ya wale wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Tuliambiwa ya kwamba ati ukiona umebakisha mabaki ujue kuna kazi ambayo hujamaliza. Bwana Yesu apewe sifa. Na bado sisi wenye tuko hapo kuna kazi bado hatujamaliza. Bwana apewe sifa. Na siku ambayo tutaimaliza nao tutokaji wakwa Mwathani Ngai anenehe. Na nikitoka huku nilikuwa nimepewa salamu uguo ngũgĩciamũkĩra ngũmũrogocia.
Amen. Ah, si mnasikia alitufungia mambo mazuri.